Ninakusalimu salamu. Karibu. Miongoni mwa majukumu ya mamlaka ya serikali mtandao e-GA ni kubuni, kusanifu na kutengeneza mifumo mbalimbali ya TEHAMA pamoja na tovuti mbalimbali za serikali. Sasa kwa upande wa tovuti, mamlaka ina jukumu la kuhakikisha tovuti hizo ni zimezingatia mwongozo wa utengenezaji wa tovuti za serikali. Lakini uhuishaji wa taarifa katika tovuti hizo, jukumu hilo linasimamiwa na vitengo na idara za habari na mawasiliano serikalini. Kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2025, Mamlaka Serikali Mtandao e-GA imeendesha mafunzo kwa wakuu wa idara na vitengo vya habari na mawasiliano serikalini, lakini pia maafisa habari ambao wanahusika katika uhuishaji wa taarifa katika tovuti hizo. Bwana Rico Boma, yeye ni mkurugenzi wa huduma za TEHAMA kutoka Mamlaka Serikali Mtandao e-GA, na ndio amefungua mafunzo haya, na nimemuuliza ni lipi hasa lengo la mafunzo haya.
Lengo kuu la mafunzo haya ni kukumbushana miongozo, taratibu, lakini na majukumu ya kila pande, kwamba upande wa mamlaka ya serikali mtandao kwenye upande wa ujenzi na usimamizi wa tovuti, lakini pia upande wa idara na vitengo vya habari na mawasiliano serikalini kwenye upande wa kuhuisha taarifa katika tovuti zao. Kwa hiyo matarajio ya mamlaka ni kwamba baada ya mafunzo haya taasisi za umma, taasisi za serikali zitakuwa na tovuti ambazo zitakuwa zimehuishwa kwa taarifa zake na kwamba zitakuwa na taarifa ambazo zinaendana na matukio na habari ambazo zinazotokea katika sekta mbalimbali ambazo hizi taasisi za umma au hizi wizara zinazisimamia. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kutakuwa na ufanisi zaidi na kwa mwananchi ataweza kupata taarifa ambazo zitakuwa ni za wakati na ambazo zinazoendana na matukio ambayo serikali inaendelea kutekeleza.
Kwa taarifa zaidi, tafadhali endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Kote tunatumia jina la e-GA Tanzania. Mimi ni mwana digitali Musa Magali Enoch kutoka Mamlaka ya Serikali Mtandao e-GA.
Karibu tuijenge serikali kidigiti.